Kukuja kwa ground unalipisha how much? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, survey kuna process inaitangwa reconnaissance. Reconnaissance ni siku ya kwanza kama tuna subdivide portion yenyu na tunafaa pia kuproduce title deed, surveyor anahitaji kufika kwa ground. Ujue wakati unakuja ofisini, hata unichoree unieleze aje, hiyo picha haiwezi shika, haiwezi ingia kwa kichwa ama siwezi plan kabla nifike kwa ground. So the first thing surveyor anafaa kufanya, nafaa kwanza nikue kama shamba, nafaa kujua title deed iko kwa jina ya nani, so that isikuwe ni shamba ya succession tunakuja kusubdivide. Sasa tukishajua, the next thing ni kununua map. Tukinunua map, tukuje tu confirm ati chenye iko kwa digital records kwa Ministry of Lands inaambatana na chenye iko kwa ground. Juu the first process ya survey wanga tunatoa vitu kwa ground tunapeleka kwa Ministry of Lands. So sasa kama nataka kusubdivide, lazima nianze kwa Ministry of Lands, ni confirm the map yenye iko na geographical coordinates, nikuje ni confirm na ground ni mambo ni the same. The other thing that yenye inafaa kufanya, maybe parcel yenyu watu washaanza kudevelop, so watu wamejenga, watu walikuwa wameweka tu boundaries. Hizo boundaries mmeweka ni nyinyi tu mnajua ziko kwa ground, lakini kwa digital records haziko. Huwa tunaziita illegal boundaries. Na sasa hizi illegal boundaries, kwa sababu hamkuwa mmepewa consent, the due process ya kusubdivide shamba, surveyor anafaa kukuja achukue the four corner beacons. Akishachukua four corner beacons, mkuwe na current land search, apate copy of the title deed, alafu mjaze, mkuwe mmebook either normal bond ama special bond. Special bond, normal bond unaenda only one day in a month, alafu special bond kama nyinyi mliko watano ama mna group kubwa na mnajua maybe mtavutana because ya watu wote wana shughuli na kila mtu anatafutia familia yake, so sometimes inakuwa ngumu kusema tupatane siku fulani. The best thing ni uchukue special bond, kwa sababu si lazima member wote waappear. Maybe walikuwa inaona joint title deed na walikuanga members watatu walikuwa ina joint title deed, so any one of them akikuja itaenda through. So sasa after nimeenda hivyo, nafaa kupewa consent ya kusubdivide. Sasa nikishapewa consent ya kusubdivide, one of the requirements wanahitaji vitu kama 9 meter road. Hiyo ni requirement especially kama Nairobi County. Nairobi County pia kuna kitu ingine tunasemanga closed loop dead end. Dead end ni ile njia inakujanga inaingia kwa eka yenyu, alafu pale mwisho mwisho inaguza tu plot mbili za mwisho yenye haiendelei. Njia yenye inafika after imefika kwa gate ya wale wawili wa mwisho inaachiwa hapo. Pia lazima kila mtu akuwe na access. So reconnaissance huwa na charge 10,000, 10,000. The reason ya 10,000, nitakuja ni confirm that groundwork na chenye iko kwa Ministry of Lands zinaambatana, so nitaensure hakuna encroachment. So shamba yenyu nikipata maybe acreage yenyu ni inasema 0.8, lazima kwa ground ni confirm that hiyo acreage inakuwa salama. Again, kumbuka mmedevelop, na sasa mmedevelop, unakuta watu wengine barabara wali encroach, na kuencroach inamaanishaje? Hawajaacha 9 meters road. So lazima hao watu uongeleshe, ujue, ili wajue barabara imepita hapa, kwa sababu kama Nairobi County is approvals, kuna time maybe wanataka county government inataka kuset maybe hata drainage ya barabara, ama kuna time inataka kuset sewer, ama kuna vikingi za stima zenye zinafaa kupita. So unaona kama ile eka yenyu moja ama zile zenyu mbili, kama mshajenga, kama hamjaacha 9 meters road, haitakuwa na access. Juu pande moja tunafaa kuachia maji, pipe za maji zinaweza pitia hapo na za stima zinaweza pitia hapo. Ile pande ingine drainage inaweza kuwa hapo na drainage inaweza ekwa na sewer line. Sewer line inaweza ekwa chini yake. So ni muhimu sana. Hii process inakuwa ngumu tukieleza client that nahitaji kufika kwa ground, kwa sababu client anaona maybe kama tu mimi nimekuja kujoyride. Process ya kwanza ya survey, mimi nafaa kukuja tu na kitabu. After nimekuja na kitabu, nitachora, nitajua, mtani advise venye nafaa kusubdivide. Kama kuna nyumba, especially let's say kuna permission of grant imetolewa, Na sasa hii permission of grant imesema ile parcel ipewe equal portions. Kama ni equal portions inapewa, jua siwezi fika kwa ground nianze tu by the time nimechukua tu your title deed, nimenunua pale nimenunua map, ujue si mimi nachora map, mimi ni kununua, nanunua from the registry. After nimenunua the registry, ndio inaitwangwa registry index map. After nimenunua hiyo map, siwezi enda tu sasa nieke kwa AutoCAD Civil 3D sasa nianze kusubdivide. Nahitaji kufika kwa ground juu maybe kuna features zenye ziko kwa ground. Kuna mahali maybe kumebend sana, kuna mahali maybe kuna nini, kuna tu challenges yake, maybe kuna mahali maybe kuna grave na mnataka, mna preference kama hii subdivision mama ni yeye alikuwa anapewa na ni mama na mama mzee wake alikufa, maybe mama ni yeye anataka kupewa hiyo portion. Pia kuna preference zingine za client, nyumba imejengwa ama wako na zizi ya ng'ombe, so hatuwezi subdivide bila ku acknowledge yenye iko kwa ground. Umenipata? Again, kuna watu washajenga, kuna watu wameanza kujenga. Sasa kama ni subdivision najenga, siwezi, as long as hata kama boundaries zinasema kitu ipitie kati ya nyumba hiyo, hatuwezi bomoa hiyo nyumba juu plan na ni kuplan na plan. So ndio maana nahitaji kufika kwa ground, nipick hizo nyumba zote, mnieleze vyenye mnataka, mnielezee, niwaelezee barabara kwenye itakuwa, nione kama kuna wastage. Umenipata? So hiyo ndio maana surveyor siku ya kwanza huwa anakuambia nataka kufika kwa ground. After amefika kwa ground, siwezi subdivide tu kitu kwa machine ukute nyumba yenyu yako nimeweka boundary katikati. Sasa neighbor yako aanze kukwambia ubomoe, na hiyo tunaweza songesha. Tulisema shamba wakati tuna subdivide, kama ni zote ni eka moja ambayo inatoa 50 by 100, 50 by 100 saba, juu tushatoa ile barabara. Si lazima plot zote zitoshane 50 by 100, bora yake acreage inatoshana. Tumepatana? Alafu kama nagawa shamba into equal portions, lazima mjue kwanza, lazima tutoe barabara. Tukishatoa barabara ndio nitabaki na hizo features zingine. Nikibaki na hizo features zingine, siwezi enda nianze kukata kati ya nyumba ya mtu, tunatolea fence katikati ili abomoe. Hapana, hiyo lazima ukute sasa mambo zitapushiwa. So hiyo ndio maana nilitaka watu wafahamu. So wakati Njogu Surveyor anakuambia nalipisha 10,000, 10,000 plus facilitation ya mafuta ya gari kutoka location yangu mpaka kwenye site iko. Lazima ujue ukisema ati utanikujia, sometimes inakuwa inconvenient kwa sababu maybe nimetoka kwa client wa Murang'a, nataka kufikia site yako, we unaniambia utanibeba, ujue lazima nikuje, lazima ni travel kwa sababu I have a machine na lazima security yake ni muhimu. Pia nahitaji kufika kwa ground. All the parties wanahitaji kuketi siku ya kwanza. Kama kuna ni kesi ya succession, chief anafaa kujua kwa sababu in case tuna proceed, maybe kuna mahali maybe tutahitaji local authority wajue ni nini tunafanya, kwa sababu ile land survey board, wakati maybe sasa tunataka ku transfer to individuals, one of the members wa land survey board wanga inaweza kuwa chief, inaweza kuwa assistant county commissioner. Pia mi surveyor mimi pia ni member wa hiyo board. Pia kuna nini, unakuta kuna chief ako na pia other local authorities, hao ndio wana entail the land survey board. So lazima nini chief ajue. So the reason nikikwambia nahitaji kufika kwa ground, especially kama ni subdivision, whether ni subdivision ama ni grant yenyu imeconfirmiwa na tunahitaji kufika kwa ground tugawane. Pia tunahitaji wakati tunagawa shamba, especially kama ni kuimplement grant ambayo imeconfirmiwa, nahitaji parties wote waongee, wanahitaji tuketi, wanieleze, pia hao wengine wanieleze, ili pia nifafanulie, ili kama kuna mtu ana swali anaulizwa. Ujue pia kama kuna boundary conflict, Kuongelesha wananchi ni muhimu sana. Nahitaji kufika kwa ground, waulize maswali, waelete agenda zao. So namba ya Njogu Surveyor iko hapo. Kama una swali yote ya kuimplement permission of grant, una boundary conflict, ama unataka subdivision, ama shamba zenyu msha settle, mnataka kutolewa title deed, pata namba ya Njogu Surveyor hapo, nitakusaidia na nitakupeleka tu na mtaratara, nitakueleza. And I love responding to my clients. Ukipata hii vida, share. Thank you, thank you, Njogu Surveyor.